Mnataka place? Ya, labda nikwambie kitu kimoja ambacho kipo. Kwanza mimi hata ukiangalia page yangu sio page ya matangazo 50,000 kama ya Mwijaku. Sawa. Umesikia visiposti waganga. Sawa eh? Sina ziki 50,000. Mimi nafanya kazi my dada, you know. Mimi napiga kazi na uwezo kutengeneza chochote kwa sababu cha kwanza nilichokuwa nalilia ni thamani ya kuonekana, huyu ni Kumbuka. Je, tukimpa kitu atafanya? Cha pili, au ambasada wao kuongopeana, mimi siutaki. Ambasada wa 700,000 ili mradi tu kwamba watu wakuone upate ambasada. Mimi nataka niwe front hivi. Niletee mzigo, ndio tunachoshindwana na makampuni mengi. Niletee mzigo niuone, kwa sababu hivi ninavyoongopa, kesho nitakuja kusema kuomba misaada, nimepata tatizo mtandaoni, naomba misaada. Hata mbona kwa anafanya makampuni mengi huyu, hela iko wapi? Kumbe uongo bwana. Ambasada miezi mitatu milioni 1, maana 300,000 kila mwezi. Hapana, sifanye biashara wakati mimi nasimama UFC event milioni 5. You know, nasimama MC event milioni 5. Sasa unanisumbua mimi nini? Unaona vizuri? Na kati nafanya kazi. Ndio maana unaona dada yangu makampuni mengi sio kama yaji. Naambiaga stop, wala huwezi kuona tangazo. Ukiona tangazo kwenye page yangu ni mtu ambaye najuana naye, namsupport kama mtu ambaye na tena mimi ukinifurahisha tu vizuri, ukiona dada mtu unapambana au kaka unapambana na biashara yako, mimi bila hata kuniomba na post nasema huyu naye pia aende, mimi pia nisaidie, mimi acha nimsaidie. Ndio sababu kubwa kutokuniona mimi hayo mambo. Lakini makampuni mimi nafanya nao, mimi balozi wa kampuni 4.
Baba Levo amekuwa akijipromo sana katika upande kwamba yeye ana hela, ana madili kibao, hakuna mtu anayemweza. Wewe unaionaje?
Wewe unapomwona na hela asipoongea hivyo wewe utamheshimu vipi? Inachoongea ni hela au vitendo au maendeleo?
Bwana lolote.
Ukiachana na laba zake za mguuni kama anafunza kitu gani kingine anacho? Na boxer yake ya Kelvin.
Amezungumzia kwamba ile imetoka German, imetoka Ujerumani.
Sawa, tunamshukuru. Jerumani ndio hapa hapa mtaa Arusha na Ng'ombe ndio Jerumani. Wewe una voice hela inaongea bro, dadangu. Hela haiongei. Hela inataka kuonesha vitu ambavyo unavifanya. Sawa? Hela inakuonyesha wewe kwa vitu ambavyo unavimiliki. Sawa? Kuna watu baba wana hela wametulia kimya, afu hela haitaki majigambo. Ukijigamba sana unaonekana wewe kama mwalimu wa mikopo. Sawa? Hela inataka uonyeshe kile ambacho unakifanya. Vile maendeleo yako tu ndio atakuonyesha una hela. Sina unataka shida kupigwa makofi. Kwa sababu siku ya siku wale hao unajitapa mtandaoni ndio wale wale wakipata malazi ya vidonda vya tumbo tu wanakuja mitandaoni. Haitaki hivyo. Hela inataka unyenyekevu. Na hata Mungu anapokupa sehemu anakupa nini? Unyenyekevu. Kwa hela hakuna kitu. Labda hela.
Leo Dr. Kumbuka hapo kikwasha kwa ambassador Wasafi kama alivyo Mwijaku. Vipi kwa upande wako?
Hapana.
Kwa nini?
Siwezi, mimi nafanya kazi na kampuni zingine ndio maana hawezi. Na hata hicho pia alithubutu lakini sikuweza.
Walikuomba kwa hiyo.
Mimi niomba, kwa nini siombe wakati nina power?
Sasa kwa nini wewe hujaridhia?
Siwezi. Mimi na yaani ngoja nikwambie kitu moja. Katika watu ambao wanaishi kwa misimamo, mimi naishi sana kwa misimamo yangu. Alafu mimi nasadiki na kuamini kile ambacho moyoni mwangu kipo. Yaani sio mimi unaweza kunipeleka peleka tu, unaona vizuri kama vile nimeona ubaba wa yatima niende ende sehemu tu, no. Yaani mimi hakuna kitu ambacho kinachokwambia Instagram nzima waongeaji wote, hakuna mtu mwenye kujua thamani yake kama mimi. Ndio maana uone hata siku moja nikichokonoa chokonolewa kama vile chemba za choo. Na niko hivi hivi. Na ukijileta na kulima, kwa sababu kujilima kwangu mimi nitakupa pointi. Wote nipige kelele, mimi sipige kelele, nakupa pointi zangu hizi mbili. Kutoka pale wewe haja ndogo kubwa zinaongozana. Ndio nilivyo. Kwa hiyo ndio maana unaona kwamba hata mtu mwingine kuniingia mimi huwezi kunikuta kwa sababu nina misimamo yangu. Siwezi kupewa mimi ambassador wa miezi miwili, miezi mitatu. Unaona vizuri? Mimi wafu unajisifu mbele za watu. Sasa wewe kakwambieni nikapata ambassador miaka mitatu. Yule pale kakaa na mioni yake kaa daktari wa watoto. Muulizeni. Unaona vizuri anaposti mpaka leo.
Jana kwa
Si wa miaka mitatu kwa wajibu. Kwani siko mbali? Si wewe pale.
maelekezo ya Diamond amesema kwamba
Mimi sitaki huo za mwamwa. Mimi sio za mwamwa, sio nyanya masalo, mimi za sokoni nyongeza. Kumbuka brand kubwa. Sawa? Kumbuka ametrustiwa na wanawake ulimwengu dunia nzima. Wewe unaniambia mimi nani? Unajua brand ya Kumbuka?
wanawake wanakukubali.
Wewe angalia tua zangu, angalia tua. Angalia tua. Mimi ndio mtu pekee rais wa wanawake wote.
Sisi zote zinakuelewa.
Fisikali hao yamejikunja kama samaki kuku, wote wananielewa mimi.
Jana kwa maelekezo ya Diamond Platnumz amesema kwamba bado Mwijaku yupo katika dili hilo na anampigiaga, anampongeza kwamba ana kazi nzuri sana katika promotion.
Sasa usimgagana huku wale walimkavu. Ona mbona ni mimi sikudanganyeni. Huu muda mwingine mafuta tu gari yake anashinda, anampigia yule baba anamuomba. Ziki zimemtawala. Akija kwenye kamera ana mipango.
Kumbuka lakini pia umesema wewe ni mtu wa pisi kali, zote zinakuelewa. Hivi ushawahi siku moja kuwaza kujutia kuzaa na Mashallah?
Nani?
Mashallah.
Kujutia kuzaa. Kwanza mimi nilizaa naye kipindi ndefu hata sijielewi elewi yani. Mwenyewe kuna muda nasema kwa nini wewe ndefu nimezaa naye kweli jamani? Mtoto unaona kama vile nyota ile ni kama vile nimezaa na msukule au nimezaa suna. Sasa mwanamke jamani maskini ya Mungu mimi. Lakini wewe utafanyaje? Wewe kukataa chako.
Iwe hivyo, nashukuru.
Hadi siku Mashalavu anazidi kuongeza vitimbi mitandaoni. Hivyo unaona kwa mwanawe inaita picha gani labda?
Mimi ndo namwambia viongeze vile vitimbi. Wewe unaamini hicho?
Kwa nini?
Katika plan master zake zote anazofanya mimi ndo plan master wake. Kila kukicha lazima aje kwangu mimi. Kuna moja, mbili, tatu, unafanyaje? Na hata apate dili lolote lazima mimi anishirikishe. Bwana, kuna moja, mbili, tatu. Naambia hapo fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Lengo ninachotaka kwamba na yeye kesho akae asijione mpweke, aone kwamba tayari kwamba na mimi na kianzilishi cha kitu. Unaona vizuri, usidharau mapambano ya mtu. Mwache apambane, Mungu anajua kumpeleka wapi.
Lakini hauhisi kama vituko vya Mashalavu vitaleta malezi mabaya kwa mwanao?
Amlee yeye mtoto na mimi sasa na malezi mabaya vipi? Na kati anajua mama yake kama huyu chenga kabisa. Eh?
Anaona vituko vya mama lakini.
Yes, anajua mama yake chenga. Shida iko wapi? Sasa anajua kama mamangu amnazo mdozodozo. Anajua mtoto na bahati nzuri mtoto kwa mimi anapata misingi na hekima zote. Unaona vizuri? Yeye mwenyewe kumuuliza hata mama mtu mtoto alimwona mara mwisho amjui. Akikaa na mitandao na nyinyi, toa huduma. Muulize wewe mtoto wako, mimi nakupa swali kama mtoto wako mara mwisho ulimuona lini? Mwambie mimi nataka unipostie mtoto wako leo. Hana mamlaka kuja kumuona mtoto kwangu. Sawa. Mtoto atamtafuta mama yake ashafika umri wa miaka mingapi? 18.
Bwana Dr. Kumbuka, wewe ni moja ya watu ambao wamekuwa wakisapoti muziki wa Bongo Flava Tanzania. Tungependa kufahamu kutoka kwako, muziki mzuri uko upande gani?
Pande zote muziki uko mzuri. Unaona Alikiba anafanya muziki mzuri. Nasema mimi ninachoona kinachopishana ni wakati, nyakati. Kuna nyakati zile mtu mbwambwa hamna kitu. Unaona vizuri kama togo la mkoleni kila mtu anachota. Unaona vizuri Harmonize anafanya muziki mzuri. Mimi mradi tu naenda na season. Season inavyokwenda ndo muziki unapokwenda.
Hivi Dr. Kumbuka, ipo siku tatu tawaona wewe na Dida mkifanya pamoja katika kazi zenu?
Itatokea kama itatokea.
Kwa nini sio sasa hivi yani?
Haiwezi kwa sasa hivi kila mtu ana maisha yake, kama itatokea. Kwani tusifanye kazi? Si mradi mpunga upo. Tufanye kazi lakini kama itatokea.
Hakuna tofauti yoyote ambayo itajitokeza hapa kwa upande wa Dida, maana tunaona kama kuna
Hakuna, tunaona kama saa hizi mambo mazuri kabisa, anapiga kazi na mimi napiga kazi.
mawasiliano.
Hasa kwenye mawasiliano hapo hakuna, lakini binafsi kila mtu mimi nafurahia anapiga kazi na mimi naamini napiga kazi. Hata wale watu wanaona kwamba bila swala tofauti hawa, wewe unaona kuna tofauti. Kila mtu anapiga kazi yake. Sema tu kuna vidudu. Hakuna ugomvi. Ugomvi nini? Ugomvi sio kupigana. Na kurushana maneno. Hamna ugomvi.
Unaizungumziaje ndoa ya Dida iliyoisha juzi kati hapa? Imetokea ghafla, lakini watu ikazima ghafla.
Mwenzangu siwezi kuongelea ndoa ya mtu mimi mwenyewe sababu saikolojia wa yangu itaisha saa 12 jioni leo.
Tuzungumzie issue ya kusapoti muziki. Umekuwa ukimsupport Harmonize.
Wewe unampenda Harmonize eh? Kakutuma.
Siku zote unapokuwa unamsupport mtu kunakuwa baadaye kuna manufaa labda kwa upande wako. Huu muda ambao Harmonize, wale ambao ulikuwa kando unaweza pia na
Yaani mimi nipate manufaa kupitia yeye. Nauliza kupitia yeye?
upate manufaa ya.
Hapana, yeye ndio manufaa kupitia mimi bwana.
Ndio unamoja kuanza kuachana.
Siwezi kwa chawa. Kwa hiyo chawa. Ngoja nikwambie dadangu, chawa ni nani? Chawa unakuwa mimi ni nani? Kwa nini wewe chawa? Nina mikono mirefu. Ushaenda kule nili ile Ocean Road, watu wanapopiga mikono takasa. Why not? Niwe chawa. Nina mikono, nina akili, napendwa na watu. Ninaweza kujituma. Na brand, na Instagram. Hivi nyinyi Instagram ni zaidi ya maisha yako. Mshafikiria kwa kitu nyinyi? Mnachukulia kitu poa. Ndio maana akaunti zetu zikiibiwa watu tunatulali, tunalia, misiba hatukubali majumbani kwetu. Instagram yako tu wewe hapo ulipo na naomba nikwambieni, msianze kuhangaika. Instagram yako tu kama utaitengeneza vizuri, we shida maisha yako hakuna, ufanyi kazi, unalala, wewe kuwa ni online tu 24 hours, account hiyo active, maisha yanaenda. Unajua nyinyi Instagram ni zaidi ya maisha nyinyi. Mnaongea kitu.